Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya ndoa, ama waweza kuita Hakika Nilioa Kifo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Baba, mimi nimekuja tu kuwasabahi na kesho nakwenda kuendeleza harakati zangu za kutafuta pesa, maana bado najitafuta. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuanza tena kupandikizwa mawazo kichwani mwangu. Baba Juma, kwani imekuwaje huko ulikotoka? Mama Juma, wewe acha tu. Nimeambiwa ile hati haiwezi kubadilishwa kwa saizi, natakiwa tukae mwaka mmoja. Baada ya hapo ndo niende, na watu wa kuridhia hati hiyo kubadilishwa ni wazazi wa mtoto. Baba aliongea kwa upole, yani kama kaloana vile. Du, Baba Juma, ina maana itabidi iwe hivyo tu, kwa vile Juma ndo mzazi, hivyo haina shida yote. Mama aliongea huku akiwa anamfariji baba. Mwanangu Juma, kwani wewe ushauri wako unasemaje? Maana naona upo kimya. Baba alinigeukia na kuniuliza. Baba, ushauri wangu? Leo hii wewe ndo kuniuliza mimi hivyo? Yaani hilo swali ilitakiwa uniulize mwaka uliopita kabla hamjanilazimisha mimi kuoa mwanamke ambaye simpendi. Kwa saizi mimi sina ushauri, niliongea huku nikiwa serious na sikutaka mambo yao wanihusishe kabisa. Mwanangu Juma, huyu ni baba yako, useme hivyo eti. Mama alijaribu kuniambia kwa upole, kama tujuavyo mama kutaka kuonekana wao ni walimu wazuri mbele ya ume zao. Mama, mimi niwaambie tu, sitaki mniamini kama ilivyokuwa mwanzo, na sitaki mnihusishe kwenye lolote ambalo linamhusu Vivian. Niliongea hivyo huku nikiwa nipo serious na sikutaka mjadala mwingine. Tukiwa tunaendelea kujibishana pale, mara aliingia Vivian akiwa amenuna na kakasirika. Baba, naona umeanza kunizoea vibaya. Alikwambia uende kule ofisini na kumwambia secretary akupatie pesa ni nani? Vivian baada ya kuingia tu bila hata salamu alianza kumgombeza baba. He, we binti, kuwa na adabu. Yaani mali zangu ndo unaanza kunipangia? Wewe una uhakika kama ni mali zako? Hizi ni mali zangu mimi na mwanangu na hazikuhusu hata chembe. Na sitaki mnitibue, mwisho wa siku hata hapa nyumbani nikawatimua. Vivian aliongea huku akiwa serious na amekasirika kweli. We binti, unasemaje? Mali ni zako? Hizi mali ni za mjukuu wangu kwa niaba ya mwanangu Juma. Hivi wewe una ushahidi gani kwamba Dayo ni mjukuu wako? Au unaropoka tu? Halafu naye mpuuzi, usiniangalie. Vivian aliongea pointi ambayo ilinifanya nimkodolee macho. Baada ya kuona hivyo, alinisukuma na kidole ili nisimwangalie tena kwa dharau kabisa. We binti, rudia kauli yako. Unasemaje? Dayo kafanyaje? Mzee aliuliza huku akiwa katumbua macho na haamini kama yule ndo Vivian aliyekuwa anamwamini au ni mwingine. Ndo kama ulivyosikia, Dayo hakuhusu na ndo maana humuoni hapa nyumbani. Yupo kwa wenye naye. Hivi nyie kusoma hamjui hata picha hamuoni? Ile sura ya Dayo mnaona ni familia yenu? Vivian kwa kujiamini aliongea na baada ya hapo aliingia chumbani. Mimi na wazazi wangu tulibaki pale sebuleni tukiwa tumetulia huku kila mmoja akiwa haelewi azungumze kitu gani. Baada ya dakika mbili Vivian alitoka kule chumbani na anajua yeye ni kipi alikifuata. Ujinga ni umasikini na kusoma sana sio kwamba ndo utakuwa mjuaji wa kila kitu, na mwisho wa siku mjinga ndo anayeteseka siku zote. Na nawapa miezi miwili muwe mmetafuta makazi ya kuishi, la sivyo mtaanza kulipia kodi hapa kwangu. Baada ya Vivian kutoka kule chumbani aliongea maneno mazito ambayo yalifanya mama yangu kuzimia. Basi mimi na baba tulianza kuparangana pale sebuleni, tulimwagia mama maji ya kutosha. Hatimaye mama alizinduka na alikuwa anahema mno. Jamani, hivi naota ama ni kweli ambacho nimekisikia? Mama baada ya kuzinduka alianza kulia huku akiwa analalamika mno. Mama, mimi nilikuwa najua kuna siku kama hii itakuja, na ndio maana niliwaambia kuamini mtu ambaye haikutakiwa muamini, mtakuja kuona kama dunia inawaonea. Niliongea hivyo, ila kiukweli nilikuwa naumia kuliko kawaida.
Yaani kilichoniuma ni kitendo cha Vivian kutumia upumbavu wa wazazi wangu kama ngazi ya yeye kupanda. Mwanangu, nisamehe kwa yote kwa kutokukuamini mwanzo. Baba siku hiyo alikuwa amekamatika haswa, ule ubabe wake wote haukuwepo tena. Baba, hiyo haiwezi kusaidia kitu. Kwa kitu cha kufanya ni kukubaliana na kila kitu ambacho kitatokea. Na ndio maana kama unakumbuka kuna siku nilikuuliza kwa nini unamwamini mjukuu wako ambaye hujui ukubwani atakuja kuwa nani, kuliko kuniamini mimi ambaye ni mwanao. Na wewe uliona mimi ni punguani au nimerogwa. Mimi nilikuwa najua kuna uwalakini wa Dayo kuwa mwanangu mara baada ya kujua kwamba Vivian bado ana mahusiano na Karim. Mimi sikuwa na msaada zaidi ya kuwatia moyo wavune kile walichokuwa wamekipanda. Tukiwa bado pale kwenye taharuki, mara kuna mtu alipiga hodi. Baada ya kufungua mlango, alikuwa ni mshikaji wangu wa kitambo Hussein, ambaye siku ya harusi alitolewa pale nje na mzee wangu kama kichaa vile. Ni wewe Hussein, karibu mwanangu. Baada ya kumwona nilimkaribisha. Du, Juma nawe kumbe upo? Ni bora nimewakuta na sikujua kama nawe upo. Hussein alishangaa kuniona na mimi pale, maana yeye alikuja kuwaona baba na mama na alikuwa na yake kuja kuwaeleza. Yes, karibu mwanangu, mimi nipo. Vipi, kwema kweli huko? Maana ni maajabu kwa wewe kukuona hapa. Hapo ilibidi niulize, maana kwa kile kilichomtokea Hussein ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuja pale nyumbani. Ah, asante jamani. Kwanza mi mzee wangu nasema nimesahau kila kitu cha nyuma na nimekaa na siri zangu, hatimaye nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nije tu niwaambie ukweli, maana naona nikizidi kukaa kimya itakuwa mbaya zaidi kwa upande wenu. Mzee wangu na mama hapo pamoja na Juma, nadiriki kusema yawezekana siku ile ya harusi mngeniruhusu nitoe pingamizi langu, huenda mambo yasingekuwa makubwa kama alivyofikia saizi, na sina uhakika kama mnajua lolote. Kwanza niseme hivi, Juma alioa mke wa mtu, tena mke halali wa Karim, na mimi nililitambua swala hilo siku moja kabla ya harusi, na ndio maana siku ile ya harusi nilikuja kuweka pingamizi. Kiufupi ni kwamba Karim na Vivian walifunga ndoa ya siri mno ya kiserikali, na baada ya ndoa hiyo, kutokana na ugumu wa maisha kwa familia zote mbili, yani familia ya kina Karim na familia ya kina Vivian, basi walitafuta njia ya kumaliza hizo shida zao, na walitumia faida ya babake na Vivian kuwa na urafiki na wewe mzee. Hapo ndo mipango ilianza kusukwa, na kipindi Karimu anapelekwa gerezani ilikuwa ni kama ajali kazini, kwa sababu wao kwenye mipango yao hawakupanga vile. Basi baada ya Karimu kwenda jela na wewe mzee kuahidi kwamba Karimu atatoka mpaka harusi itakapopita, hadi ilibidi mzee Tekero afanye mbinu za kukuharakisha wewe ili harusi ifanyike mapema. Kwa hiyo ile harusi inafungwa, Bwana Juma, amini kwamba ulioa mke wa mtu halali na ni mipango mingi ilisukwa kwa ajili ya kujipatia mali kutoka kwenye familia yenu. Moja ya mpango huo ni ajali feki ambayo Mama Karimu aliipata, na lengo la ile ajali ilikuwa ni kutaka mtu aliyemgonga ambaye ni Juma ndo atoe pesa zote za matibabu, na baada hapo zile pesa zinakuwa zao. Pia kuna nyumba ya kifahari ilijengwa bondeni ambayo ilikuwa inatumia pesa zenu, na nakumbuka hiyo issue nilimwambia Juma mapema, ila nilishangaa sijui hakufanyia kazi maneno yangu, kwa sababu niliona bado ujenzi unaendelea, tena kasi iliongezeka maradufu, na muda huu ninaongea tayari wazazi wa Karimu wamehamia pale, na mpango uliopo ni kufanya na hii nyumba yenu waimiliki wao ili wazazi wa Vivian waje kuishi hapa. Sasa mimi nimekuja kuwashauri kuweni makini na mali zenu, maana mkizembea hii nyumba mtaipoteza. Hussein alimaliza kusimulia, yani mpaka kufikia muda huo baba machozi yalikuwa yanamtoka mpaka ameanza kukauka. Mama ndo alikuwa kabisa analia muda wote. Hussein, wewe ni mpuuzi. Kwa nini hiyo siri ukusema mapema? Yaani mambo yameshaharibika ndo nakuja kusema leo. Nilimkunja Hussein kwa hasira, maana tayari kila kitu kilikuwa kimeharibika. Juma, wewe ndo mpuuzi kwa kunidharau kipindi kile, pia na wazazi wako kujiona ndo wao na wao ndo kila kitu. Kwanza nikuulize, unanilaumu kwamba nimechelewa kukwambia vipi kuhusu swala la nyumba? Mbona nilikwambia mapema kabisa hata kabla ujenzi haujafika nusu. Je, kipi ambacho ulikifanya?
Kama ulishindwa kuzuia jambo dogo tu hilo la kutokuniamini, je, ningekwambia haya wewe na wazazi wako mngeniamini? Wapuuzi ni nyie, msitake kunishushia mzigo wa lawama. Kwanza wewe rafiki yangu na umri wako huo, miaka ya leo unalazimisha mwanamke wa kuoa na wazazi wako. Hussein aliongea maneno ambayo alifanya nimwachie na kuomba msamaha, maana alikuwa ni ukweli mtupu. Hapo nilifikiria haina haja ya kumlaumu Hussein, maana kama swala dogo tu la nyumba wazazi wangu walishindwa kuniamini na kumtetea Vivian, je, hayo mengine wangeniamini? Basi baada ya Hussein kumwaga upupu wote, yeye aliondoka zake na kutuambia tufanyie kazi maneno yake bila kujua kwamba hiyo nyumba anayoisema tuwe nayo makini, nayo ishakwenda kwa wajanja. Mwanangu Juma, hivi wewe unaamini kweli kwamba Dayo sio mwanao? Baba aliuliza swali ni kama amepagawa vile. Mzee, kwa nini siamini sasa? Kwanza hilo mimi hata sijashtuka kusikia Dayo sio mwanangu. Nilikuwa na mashaka tokea muda na ndio maana nilikuwa simfuatilii. Sasa mwanangu, kama ndo hivyo, mbona ulisema unaondoka kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya mwanao? Sasa kama ulikuwa na wasiwasi, kwa nini na wewe ulisema vile? Au ndo kuna namna? Hapo inabidi tukapime DNA. Mama naye aliongea pointi ya watu wasio na matumaini mpaka ilifanya nicheke. Mama, kwa hiyo nawe kipindi kile ulijua namzungumzia Dayo? Mama, mimi na mtoto wangu ambaye ni damu yangu kabisa original. Niliongea hayo maneno na kutoa simu yangu, nilimuonesha mama mtoto wangu Judat. Baada ya mama kumuona alibaki katumbua macho kwa mshtuko, mpaka baba naye alishtuka. Mama Juma, kulikoni? Mbona unashtuka? Baba baada ya kuona mama ameshtuka ilibidi aulize. Baba Juma, hebu angalia hiyo picha. Juma, muoneshe babako hiyo picha. Basi nilimuonesha ile picha baba. Juma, huyu ni mwanao? Baba aliuliza akiwa na zoom ile picha. Baba Juma, wewe umerukwa na akili? Hapo unataka upewe maelezo gani mengine? Mama aliongea kwa ukali mno. Ni kweli ile picha ilikuwa haihitaji maelezo yote, japo mwanangu Judati alikuwa mdogo mno, ila alikuwa ni kopi ya mama kabisa. Hata mtu asije kufananisha ni lazima angejua yule ni mwanangu. Pamoja na yote Juma, mimi nina uhakika 90% Dayo naye ni mtoto wako, maana mimi asili ya familia yetu naijua vizuri. Mzee aliongea pointi ambayo ilifanya nianze kumuona kama kaathirika kisaikolojia kwa kile ambacho kimetokea. Basi siku hiyo ilipita tukiwa ni watu wa kubishana, yani mzee yeye alikuwa anang'ang'ania tu swala la Dayo. Niliamini mzee wangu ni swala la mali limemchanganya. Kesho yake mimi niliwaga kwamba naondoka. Juma, unatuachaje wazazi wako kwenye mkanganyiko mkubwa kama huu na hatujui ni wapi unaishi? Kweli wewe unaona ni haki? Baba baada ya kusikia naondoka alianza kulalamika. Baba, mimi sina cha kufanya, nyie pambanieni kombe lenu ambalo mliamua kulitengeneza wenyewe. Nina imani siku moja mtashinda, ila mimi sitaki nihusishwe tena kabisa. Na muda niliowaambia kuna siku mtakuja kuona kama dunia inawaonea, unakuja jipange sawa sawa. Niliongea maneno hayo nikiwa namaanisha, na mimi nilikuwa sitaki kabisa kujua habari za wazazi wangu na Vivian. Basi mimi niliondoka, japo nilibembelezwa sana nibakie pale ili kusaidiana kutatua hilo tatizo, ila mimi kiufupi maisha ya stress nilikuwa sipendi kabisa. Basi niliondoka pale nyumbani na kuanza safari yangu bila kujua kama huku nyuma kumbe nilikuwa nafuatiliwa na watu wa Vivian. Niliendesha gari mpaka mkoa ambao nilikuwa nakaa mimi na familia yangu. Ila baada ya kufika mkoani nikiwa ndo nipo njiani kuelekea kwenye mitaa ninayokaa, niligundua kuna watu wananifuatilia. Maana niliona gari imepita kwa spidi kali katika barabara ile ile ambayo mimi napita. Baada ya kuliona ile gari nilikumbuka vizuri hilo gari nimeliacha huko masaa 4 yaliyopita huko nilikotoka, na niliona limepaki mitaa karibu na nyumbani kule ambako nimetoka. Hapo kengele ya hatari ilianza kugonga kichwani mwangu. Hapo sikuendelea na safari kuelekea kwangu. Nilichokifanya, niliingia barabara tofauti na ile inayokwenda nyumbani na nilikwenda kupaki gari kwenye baa fulani hivi ili kuwazuga wale watu. Baada ya kama dakika 10 ile gari niliona inatia timu pale kwenye baa na walishuka watu kama watano hivi, wanne wa kiume na wa kike mmoja. Baada ya kuangalia vizuri wale watu nilimtambua mmoja tu ambaye alikuwa ni bonge fulani hivi, ambaye siku ya ajali ya Mama Karim naye alikuwepo na ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa. Hapo nilithibitisha kwamba hawa watu wananifuatilia na wametumwa na Vivian. Basi kitu nilichokifanya, ile gari yangu niliacha pale pale baa. Mimi nilitembea njia za vichochoroni mpaka barabarani na kuchukua taksi, maana niligundua wao wanafuata gari na nilihisi kabisa kwenye lile gari langu kuna GPS, lazima ameiweka ya kunionyesha mimi naelekea wapi. Basi nilifika nyumbani salama na nilikuta wote ni wazima wa afya, na kitu cha kwanza ilikuwa ni kumbeba mwanangu. Basi niliwasimulia kila kitu ambacho kimetokea huko na niliwasimulia maswaibu yaliyowakuta wazazi wangu. Sasa baada ya simulizi hiyo, Dativa alicheka mno. We mtoto, unafiki umekujaa tu. Sasa unacheka nini? Wakwe zako kupatwa na msala. Mama Ima baada ya kumwona mwanae anacheka alimfokea. Mama, acha nicheke niongeze siku mie. Wakwe zangu kwani wananitambua? Wamesahau siku ile Mama Juma amekuja pale nyumbani akiwa na kile kichangudoa Vivian waliponitukana? Au umesahau yale matusi mama? Sasa mimi nikicheka kuna kosa gani? Wao si walijiona wajuaji bwana. Dativa aliongea huku akiendelea kucheka. Na mimi sikuona makosa ya Dativa kucheka kwa sababu ukikumbuka kwa kile alichofanywa Dativa, hata ungekuwa ni wewe mpenzi msikilizaji, huenda ungecheka zaidi ya Dativa. Basi mazungumzo yalizidi kunoga na matani ya hapa na pale kwa wazazi wangu, kila mmoja aliongea lake. Jamani, yote kwa yote, jambo moja nimesahau. Watu wa Vivian wapo hapa mjini wananifuatilia mimi, na ndio maana hata gari yangu nimeiacha huko. Kwa hiyo naomba umakini uongezeke hapa nyumbani. Wasikaribishwe watu bila mpangilio wowote, na pia mizunguko ipungue. Basi nilitoa na tahadhari ili mradi asijatokea kutokea, na nilimpigia mmoja ya mfanyakazi wangu simu na nilimpa maelekezo yote. Baada ya hapo alikuja nyumbani, nilimkabidhi funguo za gari na nilimwambia lile gari alipeleke wilaya nyingine ikakae huko hata wiki nzima, halafu baada ya hapo ndio ikachukuliwe. Basi ni kweli yule mfanyakazi alifanya hivyo, na niliamini baada ya wiki wale watu watakuwa wamekata tamaa baada ya kutokuniona. Basi maisha yaliendelea na biashara ziliendelea, ila awamu hii kila kitu nilikuwa nafanya kwa tahadhari, kwa sababu nilijua kabisa kuna watu wananifuatilia. Maisha yalizidi kusonga, hatimaye katika miezi mitatu huku nikiwa na sina taarifa zozote za nini kimetokea nyumbani, na nilikuwa sitaki kujua chochote kwa sababu niliamini kila kitakachotokea kwa wazazi wangu ni malipo yao wanayostahili. Mwanangu Juma, nikuulize swali. Siku moja tukiwa tumetulia sebuleni usiku tunapiga stori za kifamilia, Mama Ima aliniuliza, mama, wauliza tu, hivi Juma, unavyohisi kuna mzazi anapenda mwanae apite njia ambayo sio? Mama, kwa nini unauliza hivyo? Juma, mimi nina maana yangu, nijibu. Mama, sina uhakika ila sidhani kama kuna mzazi wa aina hiyo. Hewala. Sasa nataka nikwambie hivi, usipende kuwachukia watu ambao walikuwa wanakutaka ufike kwenye malengo mazuri, ila bahati mbaya walikosea njia ya kukufanya wewe ufike huko. Yaani hapo ni sawa na mzazi ambaye anatamani mwanae aje kuwa rubani, halafu yeye akampeleka shule ya kusomea unesi. Mama, mi bado sielewi maana yako ni nini eti? Sawa Juma, utaelewa tu. We najua unawachukia wazazi wako kwa yale yote yaliyotokea, ila mimi siamini kwa jinsi mama yako alivyokuwa anakupenda kama angetamani mwanae upite kwenye njia mbaya. Siku zote kupenda kupitiliza kuna madhara. Wazazi wako walikupenda kupitiliza, ndio maana walichukua jukumu la kukufanyia kila kitu, hata mambo ambayo ulitakiwa ujifanyie mwenyewe. Kwa hiyo mimi sio ni kisa cha kuwazira wazazi wako, na ni zaidi ya miezi mitatu hujui wazazi wako wanaishije, wakati wewe mwenyewe ulisema umewaacha wapo kwenye sintofahamu. Sasa mama, hapo mimi kosa langu ni lipi? Maana mimi niliwashauri vizuri tu, walijitia wabishi na kila kitu ambacho nilikuwa nawaambia walikuwa hawaamini. Sasa mimi nifanyaje zaidi ya kuacha? Hebu Juma nikuulize, we hapa unaishi na Dativa na umezaa naye. Je, wazazi wako walikuruhusu kufanya hivyo? Hapana, hawakuniruhusu. Je, kama hawakukuruhusu, unahisi ulifanya makosa kwa wewe kuanza naye mahusiano wakati wazazi wako wamekukataza?
Mi binafsi sikufanya makosa yote kwa sababu ndo mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Safi kabisa. Sasa kama wewe jukumu la kuwa na Dativa unajichukulia mwenyewe maamuzi na uliamini ni maamuzi sahihi, ulishindwaje kufanya na hayo mengine ukiwa kama mtu mzima mpaka ukalazimishwa na wazazi wako? Huoni kwamba wewe ndo mwenye makosa zaidi kuliko hata wazazi wako kwa kushindwa kuyaamini mawazo yako na maamuzi yako? Sasa hapo inategemeana. Ndo uelezee inategemeana nini? Siku hiyo nilikuwa nimekamatika, sikuwahi kujua kama Maima ni mwanafalsafa namna ile. Ila siku hiyo nilipiga maswali ya kisomi. Ilifika muda nilianza kujikanyaga tu na kujibu kijanja tu. Kiukweli pointi zote alizokuwa anaongea Maima zilikuwa ni pointi za maana mno, ila mimi kwa muda ule nilishindwa kuelewa na niliona kama Maima ananipiga tu porojo. Juma, labda nikwambie tu, pamoja na matusi na lawama zote alizonitupia mamako, mimi sijawahi kumchukia wala kumlaumu kwa sababu urafiki wetu ulikuwa ni urafiki wa damu kabisa. Ila baada ya kuingia kidudu mtu kwenye urafiki wetu, hapo ndo tulipochonganishwa na kwa maneno aliyopelekewa mama yako na ushahidi aliyopelekwa kunihusu mimi. Hata wewe ungeamini. Na baada ya kupeleleza niligundua kabisa dili la kutufitinisha mimi na mama yako lilifanywa na mama yake na Vivian akiwa anashirikiana na babako. Kwa hiyo muda mwingine inabidi uanze kutathmini hali kabla ya kulaumu. Mama huyu alizidi kunipanga na alielezea kitu kilichofanya yeye na mama urafiki wao kufa, japo hakueleza kiundani. Baada ya hapo ndo niligundua ni kwa nini mama alibadilisha mawazo ya awali ya mimi kumuoa Dativa. Basi ulikuwa ushakuwa usiku sana na tayari mama Judati yeye alikuwa ashakwenda kulala na kuniacha mimi na mama tukiajenga. Basi tuliagana na Mama Ima, ila kabla ya kwenda kulala Mama Ima aliniuliza swali ambalo lilinifanya nisilale usingizi huku nikiwa nalinyambua nyambua. Juma, maamuzi ni hatima ya maisha, haijalishi ni mabaya au mazuri. Mwenye maamuzi mabaya ndo mwenye makosa. Je, makosa ni ya nani kati ya pande tatu? Wazazi wako, Vivian na watu wake, au upande wako? Hiyo ndo kauli na swali ambalo Mama Ima aliniambia nikalitafakari usiku. Nakwambia usiku huo sikulala kabisa. Nikiwa nawaza na kila nikiwaza nilikuwa napata jibu tofauti, ila mwisho wa siku nilihitimisha kwa kuamini mwenye makosa ni Vivian na watu wake kwa kutumia madhaifu wazazi wangu kujinufaisha. Basi kulipokucha asubuhi, kama kawaida tulisalimiana na kupiga kifungua kinywa. Baada ya hapo nilikwenda kwenye shughuli za kila siku za biashara yetu. Jioni kama kawaida niliwahi kurejea nyumbani kucheza na mwanangu. Juma, mimi usiku wa leo ndoto ambazo nimeziota sio nzuri kabisa. Naomba ufanye mpango uende huko kwenu ukawaangalia wazazi wako wanaendeleaje. Tukiwa tumetulia na Dativa kwenye varanda la pale nyumbani, Dativa alileta mada ya wazazi wangu ambayo siku zote nilikuwa sipendi kabisa kuisikia. Umeanza mambo yako. Umeota nini cha maajabu mpaka kunishauri vitu vya kipuuzi hivyo? Juma, ndo hivyo, mimi nimeota tu kuna mtu kaja hapa anakulaumu wewe kwa makosa yako, ila sijajua ni makosa yapi, maana ndoto yenyewe iliishia njiani. Dativa aliongea pointi ambayo ilifanya nicheke kweli. Sasa jamani, kama hujui huyo mtu alikuwa anakulaumu kuhusu nini, wewe umejuaje inahusiana na wazazi wangu? Je, kama ni lawama ambazo zinahusiana na mambo ya biashara? Nilimuuliza Dativa swali ambalo alishindwa hata namna ya kujibu, aliishia kucheka tu. Basi usiku ulifika kama kawaida, tulijumuika kwenye chakula cha pamoja. Baada ya chakula tulianza stori za hapa na pale, ila nilikuwa naombea Mama Ima asianzishe stori za wazazi wangu, maana ni stori ambazo nilikuwa sizipendi kabisa kuzisikia. Juma, vipi homework ya jana? Ulifikiria vizuri? Mama Ima aliniuliza swali ambalo lilinifanya nianze kuhisi usingizi ghafla, maana nilikuwa sipendi hizo mada. Mama, homework gani tena? Niliuliza kwa kuzuga na kujichekesha kama ndo sielewi kitu vile, kumbe nishajua ni kipi anachouliza. Swali nililokuuliza jana usiku. Je, unajua na kunyumbua kwamba ni upi ambaye kafanya maamuzi ambayo ni makosa kati ya pande tatu?
Vivian na watu wake ndio wenye makosa, kwa sababu walitumia udhaifu wa wazazi wangu kutapeli familia yetu. Je, kama maamuzi ni yao ni makosa? Na je, maamuzi hayo yamewaathiri vipi wao? Mama Ima alizidi kuniuliza maswali magumu zaidi. Mama, mimi nahisi wao ndio wenye makosa kwa sababu huo ni unyang'anyi. Juma, labda nikwambie, siku zote hata mwizi anapokwenda kuiba, akifanikiwa kuiba bila kukamatwa, lazima maamuzi yake ataona alikuwa sahihi, na yule aliyeibiwa ataona maamuzi yake ya kuhifadhi pale alipoibiwa yalikuwa mabaya. Ila huyo huyo mwizi akikamatwa ataona maamuzi yake ya kwenda kuiba ile sehemu yalikuwa mabaya. Je, wewe huoni kama Vivian na kundi lake ndio wenye maamuzi sahihi kwa kipindi hiki, kwa kuwa wamefanikiwa kile walichokuwa wanakitaka? Mama, hebu niweke wazi, mafumbo yako yote hayo na maswali yako yote hayo, maana yako ni ipi haswa? Hapo ilibidi niulize ili mambo yasiwe mengi, maana niliona mama kageuka kuwa mwanasiasa. Juma, lengo langu ni kukufanya wewe usiwalaumu wazazi wako kupitiliza, na ni kosa la jinai kuwasusa wazazi wako. Ni kweli yawezekana walifanya makosa kumwamini mtu tofauti, ila mwenye makosa makubwa kati ya pande tatu ni wewe, kwa sababu wewe ulijua mapema kabisa kwamba Vivian sio mtu sahihi na ulikubali kumuoa, na pointi ya kwamba eti ulilazimishwa kufanya hivyo na wazazi wako haiji akilini, hata kama ulifanya hivyo kuwasaidia Dativa na Karim watoke jela, lakini bado kubali kwamba ulifanya makosa, kwa sababu yawezekana ungetuliza akili na kuomba ushauri kwa watu. Yawezekana kulikuwa na njia bora na zaidi ya hiyo, na wewe kosa lako kubwa ni kushindwa kuyaamini mawazo yako na kusimamia msimamo wako na kukubali kufuata maamuzi ya wazazi wako. Na haya madhara yote yaliyoikumba familia yako, wewe ndio muhusika mkuu, kwa sababu bila wewe kuwepo Vivian asingefika kwenye familia yenu. Kikawaida kwenye kesi yoyote ile mahakamani hakunaga utetezi wa kusema nililazimishwa. Yaani kama uliua ni uliua na kosa lako ni kuua. Huwezi sema nililazimishwa kuua. Kwa hiyo kuanzia saizi nahisi ushaelewa wewe, kama ulimuoa mwanamke shetani ni makosa yako. Huwezi sema ulilazimishwa. Hiyo haipo duniani kote. Sasa nahisi umeelewa nilikuwa nalenga nini. Wazazi wako wana makosa 40%, wewe una makosa 60%. Sasa kama unataka hiyo 60 yako uwatwishe wazazi wako, hiyo ni juu yako, ila mimi nimekushauri vizuri kabisa. Ukitaka kwenda peponi ni lazima uanze na pepo ya dunia ambayo ndo wazazi. Sasa wewe sijui kwa Mungu utajibu nini ukiulizwa kuhusu wazazi wako? Kiukweli siku hiyo Maima aliongea maneno mengi mno, tena kwa uchungu mzito. Hata baada ya kutoka pale na kwenda kulala, nilipoyafikiria maneno ya Maima nilikumbuka mbali sana enzi hizo nikiwa mdogo, jinsi wazazi wangu walivyokuwa wananipenda. Nilijikuta naanza kutokwa na machozi, na kweli nilijiona kwa upande fulani na mimi nina makosa, kwa sababu dalili za ubaya wa Vivian nilianza kuziona mapema kabisa, na nilishindwa kufanya maamuzi ya kiume. Hatimaye nikafuata maamuzi ya wazazi wangu ambao wao walikuwa hawajui lolote kuhusu Vivian. Basi baada ya mawazo mengi niliamua mawazo ya ghafla kwamba kesho yake asubuhi naanza safari ya kwenda nyumbani ili nikaone nini kinaendelea, maana ilikuwa ni karibia miezi 4 inatimia. Basi nililala. Baada ya kufika asubuhi niliamka mapema kabisa, tofauti na siku zingine, na nilikuwa nimekusudia kurudi nyumbani kwenda kuwajulia hali wazazi wangu. Mbona sio kawaida yako kuamka mapema hivi? Baada ya kuamka nilimkuta Dativa akiwa anafanya usafi, naye alishangaa pia kuniona nimeamka mapema. Dativa, nasafiri kidogo na kwenda home kuona wazazi wangu. Si unajua ni muda umepita eh? Makubwa, mbona ghafla hivyo? Au kuna mandoto umeota tena? Ah, achana na mambo yako bwana. Kwani mimi kwenda kuwaona wazazi wangu lazima niwe nimeota? Basi tuliongea machache pale na Madayo, kisha nikajiandaa kwa safari na nilimuaga na Maima pia, ambapo alifurahi kweli kwa yale maamuzi yangu. Basi kama ilivyo kawaida nilichukua gari na kuanza safari kuelekea kwa wazazi wangu. Nilitumia masaa 4 nilikuwa nishafika, na moja kwa moja nilikwenda kitaani kwetu.
Baada ya kufika pale nyumbani kwanza nilianza kushangaa mazingira yalivyokuwa yamebadilika. Nilipogonga mlango, mlinzi alifungua mlango na kuanza kuniuliza maswali, ila kwa bahati nzuri mabosi zake walikuwa kwenye bustani ya pale getini. Mlinzi baada ya kuona mimi nang'ang'ania kuingia, ilibidi aende kuwauliza mabosi zake kama mimi naruhusiwa kuingia. Ila nilipochungulia nikiwa pale getini, sikuamini macho yangu, maana bosi mwenyewe nilimuona alikuwa ni mzee Tekero, na nilimuona akiwa anakuja na mlinzi pale mlangoni nilipo mimi. He, vipi, unataka nikusaidie nini? Baada ya mzee Tekero kufika pale, aliniuliza kikauzo. Hapo sikutaka kubishana naye, nilijua kabisa wazazi wangu ni washafukuzwa pale nyumbani. Niliingia kwenye gari langu na kuondoka bila kujibu kitu. Basi hapo nilianza kupeleleza ni wapi wazazi wangu wanakaa. Nilizunguka sana siku hiyo, hatimaye nilielekezwa ni wapi wazazi wangu wanakaa. Huwezi amini, maisha ya wazazi wangu yalikuwa yamegeuka juu chini, yaani miguu juu kichwa chini. Yaani walikuwa wamepanga chumba kimoja tu, tena uswahilini, ndani kabisa kwa walala hoi, ambako mvua kidogo tu ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani. Baada ya kufika pale wanapokaa wazazi wangu na mama kuniona, mama alianza kulia kwa uchungu mkubwa mno. Akaniambia, mwanangu Juma, umekuja. Kwa nini lakini mwanangu unatufanyia hivyo si wazazi wako? Mama alikuja kunikumbatia huko akiwa analia. Nilijikuta na mimi naanza kulia kwa ile hali niliyomkuta naye mama yangu. Mama, vipi ilikuwaje mpaka mkafika kwenye hali hii? Nilijikuta nauliza swali ambalo nilikuwa najua majibu yake. Mwanangu, sina cha kusema zaidi ya kusema utusamehe sisi wazazi wako kwa kosa la kukulazimisha uoe mwanamke shetani. Du, poleni sana. Cha msingi ni kusahau yaliyopita, na kitu cha ziada ni kuanza upya. Mali ni kitu cha kupita tu, kikubwa ni afya. Asante mwanangu kwa maneno yako mazuri na ya faraja. Vipi baba yuko wapi kwani? Mwanangu, nashindwa hata niseme nini. Baba yako yupo gerezani, ni mwezi sasa umekatika, na ili kutoka anatakiwa atoe milioni 5. Sasa baba, kwa hali hii, hiyo pesa tunatoa wapi? Du, nilishangaa sana hizo taarifa. Baada ya kusikia mzee wangu yupo jela, nilijikuta napandwa na hasira kali mno. Mama, kwani kosa lake ni nini mpaka yeye kuwekwa huko? Mwanangu, acha tu, hii dunia kumbe ukiwa na shida ndio inakuwa ndogo hivi. Kosa la baba yako ni kulalamika kwamba kadhulumiwa mali eti. Mama alizidi kunipasha hizo habari. Hapo ndo nilijua kweli malipo ni hapa hapa duniani. Maana nilikumbuka jinsi mzee alivyokuwa anatumia gereza kama sehemu ya kuwatuliza wale wasumbufu hata kama hawana makosa. Basi niliamua kwenda benki na nilitoa kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka kwenye akaunti ya familia yetu, maana sisi wote, yani mimi, Dativa na Maima, tulikuwa tunaaminiana kiasi kwamba tulikuwa wote tunatumia akaunti moja. Baada ya kutoa tu zile pesa, simu yangu iliita na mpigaji alikuwa ni Mama Ima. We Juma, kuna shida gani? Mbona nimeona SMS huku umetoa kiasi kikubwa hivyo cha pesa? Kuna shida? Baada ya kupokea simu, Mama Ima aliuliza. Kiufupi, akaunti yetu tulikuwa tumeunganisha na simu zetu wote watatu, kiasi kwamba mmoja wetu akifanya kitu kwenye akaunti yetu, kila mtu alikuwa anapata taarifa. Basi nilimuelezea Maima maswaibu yaliyotokea kwa wazazi wangu na kazi gani nataka kufanyia ile pesa. Basi kwa moyo wote Mama Ima alibariki hilo swala. Kitu cha kwanza nilikwenda kutoa ile faini ambayo mzee wangu alitakiwa kutoa ili atoke, na baada ya hapo baba aliachiwa. Basi baada ya hapo niliwatafutia wazazi wangu angalau sehemu nzuri ya kukaa ambapo ilikuwa ni nyumba nzima, na nilipata kwa miezi 3 na nililipa kwa miezi 3, na nilijitahidi kununua vitu vichache kwa ajili ya kuweka ndani angalau kukae vizuri. Mwanangu Juma, nashukuru kwa yote uliotufanyia. Najua ni makosa yetu, ila haina namna, ndio ishatokea. Ila kiufupi, mimi sikubali mali zangu zichukuliwe kiwepesi vile. Lazima niende kwa huyo mzee Tekero nikajua kwa nini ameamua kuifanyia hivyo familia yangu. Baba alikuwa ni mtu ambaye alionekana kuvurugwa, maana hata kuongea kwake alionekana yupo tayari kwa lolote. Baba, kwa nini usikubali kila kitu kilichotokea na kuanza upya? Nilijaribu kumshauri mzee aachane na hayo mambo, ila inaonekana alikuwa hayupo tayari.
Basi mimi na mama tulikwenda shopping kidogo, maana mama alikuwa hana hata nguo za kuvaa za maana kutokana na kila kitu kuchukuliwa na wababe. Basi tulifanya shopping na kurudi nyumbani. Siku hiyo angalau niliona tabasamu la mama yangu upya, ila tulipofika nyumbani mzee hatukumkuta. Juma, hebu mtafute babako, atakuwa kaenda kwa kina Vivian. Si unajua hasira za babako? Nenda, asije akafanya mambo ya hovyo. Mama aligundua ni wapi mzee atakuwa kaelekea, maana zilikuwa ni siku mbili tu tangu baba atoke gerezani. Kweli kama mama alivyoniambia, niliwasha gari na kuelekea kina Vivian, yani ambako ndo kulikuwa nyumbani kwetu. Kweli kama mama alivyotea, baada ya kufika nilimkuta mzee wangu anabishana na mzee Tekero pale getini, na baba alikuwa akapandwa na hasira mno. Mzee Tekero, nakwambia tutakula sahani moja, siwezi kukubali haya mambo yaishe kizembe hivi. Kama wewe ulitumia plani namba 1 kunizunguka, mimi nitatumia plani namba 0 kufanya hivyo hivyo. Sasa hapo ndo tutaona 0 na 1 kipi kinatangulia. We mzee, usinitishe. Kwanza na kuonya usipende kushindana na wenye pesa kama sisi, utakufa mapema sawa. Baada ya mimi kufika, hayo ni mojawapo ya mabishano niliyosikia kutoka kwa mzee wangu na mzee Tekero. Basi mimi nilishuka kwenye gari na kumchukua mzee ili tuondoke, yasije akatokea mambo mengine. Ni kweli mimi na mzee tuliondoka mpaka nyumbani, na mzee wangu alikuwa akasirika mno. Mwanangu Juma, nakwambiaje, hawa watajua kwa maamuzi waliyofanya, maana ni kitu ambacho nakwenda kuwafanyia hawataamini. Kama wanajua kwamba kunifirisi ndo wameniweza, hilo wasahau. Baba alikuwa anaongea huku anapumua mno. Baba Juma, acha vichekesho na kujitafutia matatizo zaidi. Wewe una mbinu gani kama sio vichekesho tu? Mtu umefulia bado unakwenda kupandishia sauti watu. Mama baada ya kusikia maneno ya baba naye alikuja juu, maana aliona baba kila anachokifikiria ni upuuzi mtupu. Basi siku hiyo ilipita tukiwa tunafanya kazi ya kumtuliza mzee wangu. Kesho yake mchana mimi na mzee tulikuwa tupo njiani kuelekea shopping, maana ilikuwa ni zamu ya mzee kwenda kupendeza baada ya mama kufanywa hivyo jana yake. Tukiwa tupo njiani, kuna gari nilihisi kama inatufuatilia. Baada ya kumwambia mzee taarifa hizo, mzee wangu alidai kwamba tufanye mpango tusimame kwa ghafla, halafu yeye ashuke kwenda kujibana sehemu ili tuwazunguke wale watu. Basi nilifanya hivyo kama mzee alivyokuwa amependekeza, na nilikubali kufanya hivyo tu sehemu ambako kuna watu, maana nilikumbuka tukio la nyuma ambapo nilisimamisha gari na kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni hadithi. Sasa tulipofika sehemu ambayo ina watu, ni kweli nilisimamisha gari na mzee wangu alishuka. Kiukweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Kumbe siku hiyo tayari watu wa kutosha walikuwa wameshaandaliwa kwa ajili yetu. Yaani kitendo cha mzee wangu tu kushuka kwenye gari, alikula risasi mbili za kichwa na kudondoka pale pale. Sikuamini macho yangu kwa kile ninachokiona. Nilipopiga jicho kwa mbali, nilimwona mtu aliyepiga risasi anapanda kwenye pikipiki na kusepa. Na kutokana na ule mwili niligundua ndio yule yule bonge alikuwa ananifuatilia. Baada ya hapo nilishuka kwenda kuona hali ya mzee wangu. Tayari watu walikuwa wanapishana maeneo hayo kwa kukimbia. Kila mtu alifanya hivyo kuokoa maisha yake baada ya mlio wa risasi. Ila wale wachache wenye moyo mgumu walisogea pale alipodondokea mzee wangu kuona imekuwaje. Nilipomwangalia mzee wangu niligundua tayari kashapoteza maisha. Nilijikuta naanza kutetemeka kwa hasira. Baada ya hapo nilidondoka, sikuelewa nini kimeendelea. Nilikuja kuzinduka nikiwa hospitali na pembeni yangu alikuwa mshikaji wangu Michael. Baada ya kukumbuka kile ambacho kimetokea nilijikuta naanza upya kulia. Juma, jitahidi ujikaze, maana wewe ni mwanaume na inatakiwa mzee akafanyiwe mazishi kabla mwili haujaharibika. Michael aliongea maneno ya kunitia nguvu. Michael, kwani mama yupo wapi? Na vipi ana taarifa hizi? Juma, mama yupo ICU, hali yake sio nzuri kabisa. Kinachotakiwa ni kumwombea kwa Mungu apone, maana baada ya kupata hizi taarifa zilimfanya azimie na kushindwa kupumua. Kwa hiyo saizi anapumulia mipira. Baada ya maneno hayo kutoka kwa Michael, nilibaki nimetumbua macho huku nikiwa sielewi hata niongee nini.
Hasira ambazo nilikuwa nazo kwa muda huo yani zilikuwa zina kipimo. Basi Michael alizidi kunifariji ili nijikaze kama mwanaume na kufanya maamuzi sahihi. Ni kweli niliamua kujitia ujasiri na kuona ni mambo ya kawaida. Basi nilimpigia simu Dativa na kumuelezea kile ambacho kimetokea. Kesho yake asubuhi Dativa na mama yake walikuwa wametia timu mjini na maombolezo yote tulikuwa tunafanyia pale pale nilipowapangia nyumba wazazi wangu. Basi mipango ya mazishi ilifanyika na ilikwenda vizuri. Yaani kila mtu siku hiyo msibani alikuwa anaongea lake kuhusu marehemu ambaye ndo mzee wangu. Muda wa kwenda kuzika ulifika na ilitakiwa mwili kuagwa kwa mara ya mwisho. Kitu kilichokuwa kinaniuma zaidi ni mzee wangu kwenda kuzikwa huku mkewe akiwa yupo hoi kitandani anapumulia mashine. Siku hiyo nililia sana. Namshukuru mshikaji wangu Michael na Hussein, walikuwa bega kwa bega na mimi na walifanya kazi ya kunituliza na kunifariji. Hatua za kuaga mwili wa marehemu zikiwa zinaendelea, nilimwona Vivian akiwa na Karim nao wanapita pale wakiwa wanauaga mwili wa marehemu. Nilijikuta hasira zimezidi mara 10 mpaka nilianza kutetemeka na nilitaka nifanye tukio la kusimulia. Ila nashukuru Michael ni kama alinigundua, maana baada ya kuona hivyo jamaa alinishika kwa kutumia nguvu mpaka nilijikuta nguvu zinaniisha. Basi mida ya saa 10 za jioni mzee wangu alizikwa huku nikiwa ni mtu wa kulia tu, maana nilikuwa sielewi naye mama ni kitu gani kitamtokea. Zilipita siku mbili, watu wote walikuwa washatawanyika, tulibakia watu wachache tu, yani mimi, Dativa, Mama Ima pamoja na washikaji zangu wachache ambao walikuwa wanakuja kunipa kampani na kurejea makwao. Namshukuru Mama Ima kwa moyo wake wa upendo, maana yeye ndo alikuwa anafanya mambo yote yanayohusiana na mama kule hospitalini. Ilikuwa ni mchana mida saa 8, siku 4 baada ya mazishi. Nikiwa nimetulia kwenye varanda nikiwa na Michael pamoja na Hussein, nilishangaa kumwona Vivian akiwa na Karim wanakuja pale nyumbani, na sikuelewa shida yao haswa ni nini. Na baada ya kuwaona nilijikuta napata hasira. Juma, cool down. Punguza hasira mshikaji wangu. Wewe kwa kama hakuna ambacho kimetokea wala hakuna unachokijua. Siku zote ukiwa nakula na kipofu usimguse mkono. Hussein aliongea pointi ambayo nilimuelewa faster kuliko hata yeye alivyokuwa anatarajia. Jamani, hodini. Baada ya kufika pale tulipokaa, Karimu aliongea. Karibuni. Hapo niliongea na tabasamu, yani kama sipo kwenye maombolezo kabisa, mpaka Hussein mwenyewe alikuwa ananishauri au kuamini kama ni mimi. Juma, tumekuja kukupatia pole kwa mazito yaliyokukuta na kuleta rambirambi yetu kidogo tukiwa kama rafiki zako. Karimu aliongea tena. Vivian yeye alikuwa kimya kabisa. Karimu, nashukuru kwa upendo wako kwangu pamoja na yote nilikufanyaga huko nyuma, lakini bado umezidi kuonyesha upendo wako kwangu na hujaweka chuki yoyote. Niliongea tena maneno ambayo nahisi hata Karimu mwenyewe yalimshtua. Juma, ndo hivyo kama unavyoona mimi na Vivian tunajua tulikuwa tunapendana mno, kwa hiyo saizi tumeamua kurudiana. Kwa hiyo kwa hilo itabidi utuwie radhi tu. Karimu aliongea maneno ambayo niligundua hawa lengo lao wamekuja kunichokonoa na kunipima imani yangu kuwahusu wao. Karim, naweza kusema Vivian ni mali yako halali, sema tu ni mambo ya wazazi yalifanya kila kitu kikawa tofauti, ila nafurahi kuona rafiki yangu umekuwa na mtu ambaye mlikuwa mnapendana haswa, na natumaini hata Mungu kafurahi pia. Bado nilikuwa sijaonesha sura yoyote ya kukasirika, yani nilikuwa naongea huko nikiwa na tabasamu. Juma, kwani wewe unaishi wapi na kwa nini uliwakimbia wazazi wako kipindi chote? Vivian kwa mara ya kwanza aliongea na swali lake, nilijua analenga nini haswa. Mimi sikuwakimbia, bali niliondoka na kuaga kwenda kutafuta pesa sehemu nyingine. Ni wapi huko ulienda? Yaani Vivian aliuliza swali ambalo lilinifanya nicheke kwa sababu upelelezi wake wa kutaka kujua ninapokaa ulikuwa wa kiwango cha chini sana. Hata mtu kichaa angejua kwamba anapelelezwa. Juma, swali langu linachekesha kwani? Sasa baada ya mimi kucheka, Vivian alianza kuongea kishari kwa hasira. Hapo niligundua hawa watu wamekuja kunipima imani yangu. Vivian, mimi nacheka kwa mambo yangu kuhusu sehemu inayoishi ni malaika wa Bwana tu ndo anajua, kwa sababu nalelewa na mchungaji hapa hapa mjini. Ukifuatilia utajua.
Kwa hiyo unajiona mjanja sana eh? Wewe kumuoa Dativa au sio? Vivian alianza kuropoka mambo ambayo hata yalikuwa hayahusiani. We dada, mbona unaanza kumuuliza mwenzako kama mpo kwenye ugomvi? Hapa mmekuja kwa shari au kutoa rambirambi? Hussein baada ya kuona ile hali ilibidi aingilie kati. We mpuzi, hayakuhusu. Naomba achana na mimi. Vivian aliongea kwa dharau. Ili kuepusha ugomvi niliamua kuingia ndani na kutulia humo mpaka pale watakapoondoka. Maana niliona nikizidi kukaa pale kwa zile shombo za Vivian lazima ugomvi ungeibuka. Baada ya Karim na Vivian kuondoka nilitoka nje. Juma, nakupa bonge la tiki. Mwanangu, umefanya vizuri kuliko kawaida. Hawa wapuuzi najua lengo lao walikuja hapa kukupima imani yako na kukutafutia kesi. Baada ya kutoka nje, Hussein alinipa hongera. Da, Hussein, hawa watu nisipokaa makini wanaweza kuniangamiza mimi na familia yangu. Juma, ukiwa kama mwanaume usitaki kumkwepa na kumkimbia adui yako. Wacha kufanya, pambana. Na ili ushinde ni lazima utumie ujasiri na akili kama ulizotumia saizi. Basi tulipiga stori za hapa na pale na waliniahidi kwamba watakuwa bega kwa bega na mimi. Tukiwa bado tunaendelea kupeana ushauri na washikaji zangu, mara ghafla alifika Dativa akiwa anakimbia huku anahema mno. Vipi dia, wewe ulisema unakwenda hospitali? Nini shida? Mbona hivyo? Halafu gari iko wapi? Baba Judati, huwezi amini mwenzako nimeponea kwenye tundu la sindano. Nusura ni wawe. Dativa aliongea maneno ambayo alinifanya nisimame pale nilipokaa. Hebu rudia, unataka kuuawa kivipi? Dia, mimi nilikwambia nakwenda hospitali. Sasa kabla hata sijafika huko pale kwenye kona, siku na miti miti. Sasa nakwambia kumbe nilitegeshea misumari baada ya kupita tu pale gari yangu silipata pancha. Sasa ile nimesimama ili nione nini shida. Niliposhuka kwenye gari niligundua misumari imechoma tairi. Nikiwa bado nazidi kukagua gari, mara walifika wakaka watatu na kunizunguka. Mmoja alikuwa na pisto mkononi. Yaani nilipowapokonyoka maeneo yale mpaka mimi mwenyewe siamini kama nimekoswa koswa na risasi. We acha tu. Dativa alinisimulia huku akiwa bado anahema. Nilishindwa hata niongee kitu gani. Kwa muda huo mimi na washikaji zangu tulibaki tu tunaangalia na usoni. Du, Juma, hapa inabidi ufanye jambo, maana bila kufanya hivyo mtakwisha wote. Nimegundua hawa watu wako serious na haya mambo. Michael aliongea pointi ambayo nilikuta naingiwa na ujasiri wa kupambana. Ndio hivyo Juma, kubali kuwa mkatili kwa muda ili mambo yako yasije yakaharibika. Unajua muda mwingine kuweka utakatifu sehemu yenye shari unaweza kujikuta unakufa kizembe, halafu na peponi usiende vile vile. Kwa hiyo dawa ya moto ni moto. Hussein naye aliongea. Yaani kutokana na maneno ya washikaji zangu niliunganisha na story ya Dativa kutaka kuuawa, nijikuta napata ujasiri wa kulipa kisasi na kurudisha mali za mzee, kitu ambacho nilikuwa hata sikiwazi mwanzo. Jamani, nyie ndo damu yangu. Natumai mlivyoongea ni maneno ya kujenga hata gorofa. Sasa mimi naahidi kula nao sahani moja hawa wapuuzi. Nilijikuta napandwa na mizuka, yaani nilitamani muda ule ule hata wabaya wangu wajitokeze, vita ianze. Juma, pamoja na yote, cha kuzingatia ni akili yako na maamuzi sahihi. Hii vita ni akili na usitumie nguvu kama wanavyotumia wao. Wewe tumia akili, nina imani utashinda. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hussein. Juma, sasa kama una pesa yoyote, fanya mpango tuende sehemu kwa ajili ya ulinzi zaidi. Si unajua saizi upo kwenye vita kali. Michael aliongea pointi ambayo mwanzoni sikuelewa vizuri, ila baada ya sekunde 20 nilikuwa nishaelewa. Basi niliingia ndani na kumwambia Dativa anipe pesa ambayo yeye anayo kwa muda ule. Bahati nzuri Dativa alikuwa na pesa, basi nilichukua ile pesa kisha tukaondoka mtu tatu kwenye gari yangu. Na mimi sikujua ni sehemu gani tunaelekea, ila nilijua tunakwenda kufanya nini. Basi tulitembea kama nusu saa hivi na tuliingia kwenye duka fulani hivi la vinywaji vikali, ila kwenye lile duka kulikuwa na mlango wa siri ambao kwa mtu mgeni ni ngumu kujua kama kuna mlango mle. Basi Michael alitoa maelezo pale na baada ya hapo tukaruhusiwa kuingia kwenye kile chumba. Baada ya kuingia nilishangaa mno, maana kule ndani kulikuwa na sehemu kubwa mno na silaha za kila aina zilikuwa zimejaa kule ndani. Michael, wewe ulijuaje kama huku ndani kuna silaha zinauzwa?
Hapo nilipata wasiwasi na ilibidi nimuulize Michael, maana kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni ngumu sana kujua ile sehemu. Yaani hata Huseni hiyo sehemu alikuwa haijui. Juma, ushasahau kazi yangu mara hii? Michael aliniuliza. Hapo ndo nilikumbuka kwamba Michael ni dalali, na nilijiongeza na kugundua madalali ni watu wanaokutana na watu wa kila aina na madili ya kila rangi. Kwa hiyo wasiwasi ulinitoka, nilishia kutabasamu tu. Basi tulinunua silaha aina ya pistol mbili na risasi za kutosha. Michael alichukua moja na mimi moja. Hussein yeye aligoma na alisema mila zao haziruhusu kushika vile vitu. Basi baada ya kukamilisha kila kitu tuliondoka maeneo yale. Mimi nilinyosha moja kwa moja hospitalini kwenda kumjulia mahali, na washikaji zangu wenyewe walirudi makwao maana muda ulikuwa umekwenda. Na kwa muda huo nilikuwa najiamini kupita maelezo, maana tayari silaha ilikuwa ipo kiunoni. Yaani nilitamani hata yule bonge kifupi aliyempiga risasi mzee wangu ajitokeze ili nimuwashe za kichwa. Basi nilifika hospitali na nilimkuta Mama Ima pale, ndo anajiandaa kurudi nyumbani, maana kwa siku hiyo ilikuwa ni kila kitu ameweka sawa. Na nilipomuuliza hali ya mama, alisema angalau saizi kuna matumaini yanaonekana. Basi mimi na Mama Ima tulipanda kwenye gari na kurejea nyumbani, ila tukiwa kwa mbali niliona kuna watu kama vile wanne hivi pale nyumbani, kwa sababu nyumba ambayo nilikuwa nimewapangia wazazi wangu ilikuwa haina fensi. Kuna nini hapa, mbona ugomvi? Baada ya kufika na kushuka kwenye gari niliuliza, kwa sababu niliona Dativa ni kama anabishana na wale watu, na kwa muda huo nilikuwa siogopi chochote kwa sababu kitu ya moto nilijua ipo kiunoni. Bajudati, sio wapuuzi, wamekuja hapa eti tutoe vitu vyote ndani na kuwakabidhi funguo ya nyumba, na wanadai ni amri ya mwenye nyumba. Dativa alitoa maelezo ambayo alinifanya nishangae, maana nilikuwa nimelipa pesa ya miezi mitatu na ukiangalia hata mwezi ulikuwa haujaisha. Hivi huyo ba mwenye nyumba kachanganyikiwa? Yaani anasema nihame na tayari pesa yangu ashakula. Niliongea hivyo huko nikiwa nawaangalia wale majamaa kwa hasira. Baada ya hapo nilishangaa wale jamaa wananirushia kiasi cha pesa ambacho nililipa kwa ajili ya miezi mitatu na kuniambia niondoke. Basi nilichofanya niliokota zile pesa na kuambia kina Dativa abebe vitu vya muhimu ili tuondoke. Ni kweli tulibeba vitu vya muhimu tu na kuondoka. Kituo cha kwanza tulikwenda kwenye hoteli na kuchukua vyumba viwili. Juma, mimi naona Dativa kesho asubuhi apande basi arudi kule, maana yule binti wa kazi tuliyemwachia mtoto hata simuamini kabisa. Alafu kingine ni usalama pia, huku ni mdogo mno. Basi Mama Ima alitoa pendekezo ambalo wote tuliliafiki. Sasa Juma, kuhusu lile gari tulilokuja nalo na mama inakuwaje? Si unajua nililitelekeza kule njiani baada ya kupata pancha. Vivian alikumbushia kuhusu lile gari ambalo yeye alilitelekeza kule njiani wakati alipokoswa kuuawa. Dativa, usijali, kesho nitafanya mpango niende nikaone nini kinaendelea, maana vijana wa hapa mjini siwaamini na sidhani kama tutakuta lina usalama kabisa. Niliongea hivyo kwa sababu nilijua wizi wa pale mtaani, hasa kuchomoa betri na vioo vya gari. Basi tulijadili mipango yote na kukubaliana kwamba kesho yake asubuhi Dativa aondoke kurudi nyumbani. Tukiwa pale hotelini, mara simu yangu iliita na mpigaji alikuwa ni Michael. Juma, mpaka saa hizi una habari gani? Michael aliniuliza swali ambalo sikuelewa anamaanisha nini. Sina habari yote, mbona ndugu yangu? Kuna nini kwani? Juma, mambo yashakuwa sio mambo. Dakika mbili zilizopita nimepokea taarifa eti Hussein kauawa maeneo ya Darajani na inasadikika kapigwa na risasi. Hiyo ni taarifa ambayo bwana Michael aliniambia. Yaani baada ya hiyo taarifa nilibaki nimeganda na simu sikioni. Yaani nikiwa siamini ile taarifa. Michael, yaani unamaanisha au kuna kautani unajaribu kuniwekea? Juma, hakunaga utani kwenye maisha ya mtu. Huo ndio ukweli. Yaani nakwambia mimi mwenyewe nilikuwa nakunywa hapa baa, nimeingiwa na uoga. Naogopa hata kurudi nyumbani. Nimeamua kulala hapa hapa. Michael alikuwa anaongea kwa uoga mno, yaani sauti yake yenyewe ilionyesha jamaa ana wasiwasi mno, sio mchezo. Tukiwa tunazidi kuongea na Michael usiku ule kwenye simu, nilisikia Michael akipiga makelele na nilisikia kitu kinadondoshwa. Baadaye niligundua ni Michael kadondosha simu, na baada ya hapo nilianza kusikia milio ya risasi tu.
Kupitia simu ya Michael. Hello? Hello, Michael. We Michael wewe. Oya, ongea basi, kuna nini huko? Wapi nije? Nilijaribu kuita lakini niliishia kusikia milio ya risasi tu. Mwishowe hata milio niliacha kusikia kabisa. Hapo nilijua kabisa Michael atakuwa kukumbana na balaa. Juma, kuna nini kwani? Dativa aliuliza. Eti Hussein kauawa na inaonekana Michael naye yupo kwenye hatari kubwa, maana nimesikia milio ya risasi. Du, jamani, hii sio sehemu ya kukaa jamani. Juma, hapa itabidi wote tuondoke na ikibidi mama yako tumuhamishe hospitali. Mama Ima baada ya kuambiwa hizo taarifa aliingiwa na wasiwasi. Mama, wewe kesho inabidi uondoke na Dativa. Halafu kuhusu mama yangu nitajua nitafanyaje. Hapo niliona ni bora wao waondoke ili nibakie mimi kama mimi, nione na yakabili vipi haya matatizo. Basi kwa wasiwasi ambao Mama Ima alikuwa nao, hata hakubisha na alimtaka Dativa awahi asubuhi mapema wapande gari la saa 11 kabla hata hakujaanza kupambazuka. Basi mama alilala kwenye chumba kimoja, mimi na Dativa tulilala chumba kingine. Yaani siku ya usingizi haukuja kabisa, kwa sababu nilikuwa nawaza rafiki yangu Hussein ni sababu gani ambazo zimefanya uawe. Na pia nilikuwa sijui hali ya Michael huko aliko, maana sio kwa risasi zile ambazo nimezisikia. Kesho yake asubuhi kama nilivyopanga, Dativa na mama yake waliwahi kuondoka na niliwasindikiza mpaka stendi ya mabasi. Nilihakikisha wamepanda na kuondoka. Baada ya hapo niliamua kumpigia Michael simu, ila namba yake ilikuwa haipatikani. Hapo niliamua kwenda kwake kumwangalia. Baada ya kufika kwake napo hakuwepo. Ila wakati nataka kuondoka nilimwona mtu anakuja kwa kunyata akiwa makini kweli, akiwa anatokea kwenye uchochoro. Nilipoangalia vizuri alikuwa ni bwana Michael, alikuwa amechafuka mpaka sio vizuri. Oya, Michael. Sasa baada ya kuthibitisha kwamba ni yeye, niliita kwa sauti kubwa. Sasa jamaa baada ya kusikia sauti akiitwa, jamaa alishtuka na kuanza kukimbia. Oya Michael, ni mimi mshikaji wangu. Ilibidi nimuite na kujitambulisha tena baada ya jamaa kugeuka nyuma na kuthibitisha ni mimi. Hapo ndo alitulia na kuja pale nilipo. Mwanangu, utakuja kufanya nife kwa pressure. Maana ulivyoita yani ndo kama tupo vitani. Du. Michael alikuwa anaongea huku akiwa na hema mno. Michael, nini kinaendelea kwani? Naona unanyata tena kwako, vipi kuna usalama? Juma, hakuna usalama hata kidogo. Nakwambia jana muda ule tunaongea na simu ilibakia kidogo ni uawe. Isingekuwa ile silaha ambayo nilikuwa nayo saizi ningekuwa marehemu. Maana wale majamaa baada ya kuonana na mimi najibu risasi, niliona wameanza kurudi nyuma na kuondoka. Yaani unaponiona hapa natembea kwa umakini kuliko kawaida. Ndio maana unaniona kama nanyata hivi. Duh, hii ni balaa. Pole sana ndugu yangu. Vipi saa na hizo nguo mbona matope na zinanuka? Ah, mwanangu, hiyo jana katika harakati za kukimbia si nikadumbukia kwenye mtaro wa maji machafu. Haya majanga. Na simu yako vipi? Juma, we acha tu. Unafikiri hata nilikumbuka hata kuokota simu ilivyodondoka? Yaani nakwambia nilipanic, ni hatari. Da, mwanangu, hebu oga kwanza ukae sawa. Halafu tujadili kwamba inakuwaje na swala la Hussein tujue tunaliweka vipi. Maana mwisho wa siku inabidi tuende msibani. Basi baada ya maongezi hapa na pale na Michael kunisimulia maswaibu yote yaliyomkumba, jamaa alikwenda kuoga na baada ya hapo alijiweka sawa, kisha akaweka mazingira nyumbani safi kabisa. Alafu baada ya hapo tulipanda gari na kuondoka. Michael, wewe unavyohisi Hussein atakuwa kauawa na nani? Au ndo hao hao akina Vivian? Tukiwa kwenye gari hapo ilibidi nimuulize Michael swali, maana kwa upande wangu swala la Hussein lilinichanganya mno. Na ilikuwa haija akilini kwamba akina Vivian ndo wamefanya vile, maana sikuona sababu ya wao kumuua Hussein wakati adui yao ni mimi. Juma, sasa unafikiri waliokuwa wanataka kuniua mimi ni akina nani? Si hao hao watu wake na kundi la kina Karim. Na wale majamaa waliotaka kuniua nimemwona mmoja ambaye sura yake siongeni kabisa. Ila subiri, takumbuka tu kwamba yule jamaa nilimwona wapi. Baada ya maneno hayo ya Michael nilianza kuamini kwamba yawezekana hata waliomuua Hussein ni hao hao, ila sababu ya wao kumuua Hussein ndio nilikuwa sielewi ni ipi. Basi moja kwa moja tulikubaliana kwamba tuende nyumbani kwa kina Hussein kwenye msiba. Ila kabla ya huko Nilimwomba Michael anisindikize hospitali kwenda kumjulia mamangu hali. Basi tulipitia hospitali baada ya kujua hali ya mama, hapo tuliongoza kwenda msibani. Baada ya kufika msibani tulikuta kuna maaskari wa kutosha. Ile mimi na Michael tunashuka kwenye gari tu, nilishangaa tunawekwa chini ya ulinzi kwa mauaji ya Huseni. Bahati mbaya kuliko zote kwetu ni kwamba tulikuwa na silaha. Pisto yangu ilikuwa imejaa risasi fulu, ila Michael yake ilikuwa imebakiza risasi mbili tu. Mpo chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji. Hiyo ilikuwa ni sauti ya afande huku akiwa anatoa pingu mfukoni. Yaani pale msibani sisi tuligeuka kama maonyesho. Oya afande, hawa wajinga watakuwa ni majambazi. Naona wanamiliki silaha. Afande mwingine baada ya kutukagua na kutukuta na silaha aliongea kivyake. Nyie vijana mna kibali cha kumiliki hizi silaha? Afande aliongea kwa hasira huku akiwa anatuasha makofi. Baada ya hapo tulipakizwa kwenye gari la askari na kuondoka nao. Yaani siku hiyo ndio nilijua hii dunia kuna watu wana roho mbaya kuliko hata shetani. Tulipofikishwa kituoni, niliomba maaskari kabla ya kuwekwa ndani niongee na mtu ili nimpe taarifa. Ni kweli waliniruhusu na kunipa dakika 2. Kitu nilichofanya nilimpigia Dativa simu na kumuelezea kila kitu, na kitu nilichomuomba ni yeye kufanya mpango wa kumhamisha mama hospitali. Na muda huo naongea na Dativa naye alikuwa yupo safarini, maana bado alikuwa hajafika kule wanakoelekea. Baada ya hapo, kabla hata sijamaliza kumpa Dativa maelekezo yote, wale maaskari waliniambia muda umeisha, na kilichofuata mimi na Michael tulitupa rumande. Juma, hujua hata sijawahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kukaa rumande kwa makosa yasiyo yangu. Tukiwa tumefungiwa mle ndani, baada ya ukimya mwingi kupita, Michael alianzisha maongezi. Michael, mshikaji wangu, kwa usijali, tutatoka tu. Na hawa wapuuzi waliofanya hivi na hapa hata malaika wa Mungu wananitizama, sitawacha salama. Nilijaribu kumtia moyo Michael maana nilijua yote haya yametokea kwa sababu yangu. Juma, wewe unahisi kuna kutoka kweli hapa? Sawa, yawezekana kwa kosa la mauaji tutatoka nje. Je, vipi kuhusu silaha tulizokuwa tumekamatwa nazo tukiwa hatuna kibali? Michael, yaamini ninavyokuambia hili swala litaisha tena hata miezi miwili haifiki. Niliendelea kumtia moyo Michael, japo mimi mwenyewe kimoyo moyo nilikuwa najua ugumu wa ile kesi. Basi zilipita siku mbili, Mama Ima alikuja kutuona pale Sero na aliniahidi kwamba kuhusu mama yangu nisijali, atakuwa sawa. Nilimshukuru sana Mama Ima kwa upendo wake na nilimueleza ni wapi nimeliacha gari. Na kwa kipindi hicho chote nilikuwa sijui lile gari lingine ambalo alilitelekeza Dativa baada ya kutaka kuuawa lipo kwenye hali gani. Basi baada ya wiki moja kesi ilipandishwa mahakamani. Kitu tulichoshangaa katika kesi zinazotukabili, ile kesi ya kukutwa na silaha za moto haikuwepo. Yaani ilikuwepo kesi moja tu ya kuua kwa makusudi. Siku ya kwanza kufikishwa mahakamani, wote tulikataa mashtaka yetu, na baada ya hapo tulirudishwa tena rumande kusubiri tarehe nyingine kukiwa na mashahidi wa pande zote mbili. Yaani mawazo yalikuwa hayaniishi nikiwa rumande. Nilikuwa nafikiria ni jinsi gani tunaweza kushinda ile kesi, na nilikuwa sioni njia yote ya kutufanya sisi tushinde, na uwezekano ulikuwa ni mdogo kwa kweli. Juma, hivi unahisi kwa nini ile kesi ya silaha haijaingizwa kwenye mafaili? Tukiwa tumetulia, Michael aliniuliza swali ambalo mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza na sipate majibu. Michael, hata sielewi kwa nini imekuwa vile. Ila mimi nadhani hiyo ni nafuu kwetu. Juma, mimi nadhani itakuwa zile silaha hazijakabidhiwa kwenye mikono ya serikali. Inaonekana zimefichwa na wale askari kwa manufaa yao. Michael aliongea kitu ambacho mimi mwenyewe nilihisi itakuwa hivyo. Tukiwa tunaendelea na story, mara kuna afande alikuja kutuita na alituambia tuende moja kwa moja kwenye ofisi ya mkubwa wao. Madogo, najua hii kesi sio yenu, ila nataka niwarahisishie mambo na kuwasaidia. Kama mna milioni 50, hii kesi inaisha na mtakuwa huru kabisa. Baada ya kufika kwenye ofisi ya mkubwa, hayo ndo maneno aliyotuambia na alitupatia muda ili tufikirie. Basi tulirudishwa rumande tena. Duh, Juma, hizo pesa mbona nyingi mno? Labda mwenzetu unazo, maana mimi sijawahi hata kuzishika. Michael, hapa itabidi tupambane ipatikane, maana hii kesi inaonekana imesukwa, na siku zote kesi ambazo zimetengenezwa Huwaga sio rahisi kushinda kwa kufuata sheria. Juma, tutapambana vipi wakati kinachotakiwa ni pesa? Do, Michael, sina uhakika hata mimi kama hiyo pesa naweza kuwa nayo, ila wacha tusubiri tuone itakuwaje. Basi kesho yake tulikuja kuchukuliwa tena na kupelekwa kwa yule kiongozi. Ehe, vipi mshafikiria au ndo mmeamua kwenda kufia gerezani? Yule kiongozi alituuliza huku akiwa anakunywa na juisi yake ya embe taratibu kabisa. Bosi, tupo tayari ila tunaomba punguza kidogo, maana hapo ni parefu mno. Ilibidi nimuombe yule mkubwa apunguze pesa kidogo. Yaani ilikuwa kama ndo tunauziana vitu vile, kumbe ni mambo ya rushwa tu. Vijana, kama mnataka kuwa huru, hiyo pesa sio nyingi hata kidogo. Unajua kwenye hiyo pesa inatakiwa mimi nile sahani moja na hakimu, kwa sababu tayari kesi iko mahakamani. Yule kiongozi alikuwa yupo serious na pesa aloitaja. Basi tulikubali kutoa ile pesa, na mimi nilikuwa nipo tayari hata kuuza chochote kile ili pesa ipatikane. Baada ya hapo niliazima simu kwa yule kiongozi na kumpigia Maima. Kwanza nilianza kuuliza hali ya mama. Nilishangaa Maima ananiambia tayari mama ashazinduka. Juma, kumbe ile hospitali sio kabisa, na tusingemuhamisha pale mama yako angekufa, kwa sababu baada ya kufika huko na kupimwa madaktari walisema alikuwa anachomwa sindano zenye sumu ya kuua taratibu taratibu. Kwa hiyo muda huu tunaongea wote mama yako kazinduka, ila kuongea ndo bado. Hayo yalikuwa ni maneno ya Maima ambayo yalinifanya niache meno yote nje. Baada ya hapo nilianza kumpasha zile habari kuhusu milioni 50, na Mama Ima aliniambia kwenye akaunti yetu ya familia hiyo pesa haijafika, inapelea kidogo. Basi nilimwagiza aziuze bajaji zote tulizonunuaga na pesa ikishatimia alete, mimi niwe huru. Basi Mama Ima kwa kuwa alikuwa mwelewa, alinielewa vizuri kabisa. Baada ya hapo tulirudishwa rumande. Baada ya siku 3 Mama Ima tayari alikuwa mjini na alikuwa na pesa yote keshi. Baada ya kufika mjini alikuja kutuona kule kituoni tulikofungwa na nilimpa maelekezo yote na sehemu ya kupeleka zile pesa. Ni kweli Mama Ima alifanya kama nilivyomwambia, na kilichokuwa kimebakia ni yule mkubwa kufanya mambo ili sisi tuachiwe. Na wakati huo zilikuwa zimebaki siku 3 tu tarehe ya kwenda mahakamani ifike. Basi tulizidi kusotea rumande na zilipita siku 2 ambapo kesho yake ndio ilikuwa siku ya kwenda mahakamani. Juma, hivi huyu mkubwa unamwamini kabisa? Maana anaweza akala pesa na bado tukaenda kufia jela tukiwa bado hatuelewi nini kinaendelea. Michael aliniuliza. Michael, acha tusubiri tuone itakuwaje, maana kwenye mazingira kama haya ukianza kutilia watu mashaka utajikuta unafeli. Cha msingi ni kwamba yule kiongozi awe mwaminifu. Nilimfariji hivyo Michael, japo mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi sana na yule mkubwa. Guys, je, huyu mkubwa ni mwaminifu kweli kama ambavyo hawa vijana wawili wanawaza? Je, hizi milioni 50 huyu mkubwa wa kituo atazifanyia kazi ili kuwasaidia hawa vijana ama ndo wale wale? Basi kujua nini ambacho kitajiri, tukutane katika sehemu ambayo inafuata ili tuweze kujua undani wa simulizi hii. Asante kwa kumchagua Binti Trishi, asante kwa kuchagua Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much. Bye bye.